E bana, sio siri tena bana. Management ya Country Wizzy imembania Odenam Sapolo Gwano alishusha ngoma ya Jux na Diamond Enjoy, kumbania kutoa ngoma ambayo alikuwa anatarajia kutoka.
Let's go.
Hii bana ni Mate Hamisi tena hapa nakuja kukusanua na kuita story ambayo ulikuwa labda hujui na bila mimi bana usingeipata. E bana, kama kawaida mliona mzunguko wa ngoma Elena ambayo inakutanisha rappers wawili. Mmoja kutoka Tanzania ni Country Wizzy, yule boy Gaddafi, pamoja na King Knife ambaye ni mkali wa rap Uvira, wakishirikiana na Sapolo Gwano Odenams. Unajua alisubiri sana kwamba ngoma itatolewa katika wiki ambayo aliitangaza Sapolo Gwano, na hatimaye haikutimia kama ilivyopangwa. Unajua kwa nini? Yeah. Unajua bana, mwana kwamba alikuwa anataka atoe ngoma anavyozoea kutoa. Anachukulia fresh kazi, lakini alipocheki management ya Country Boy Country Wizzy wakampa mipango, ikabidi wakamrudisha kwenye mstari. Ngoja usikilize alivyomwambia meneja wa Country Boy kuhusu kutoa ngoma, na akamwambia vitu hivi hapa.
Sawa, lakini hivyo vitu vinafanyikaga nyimbo ikiwa inatoka. Sasa wewe unataka utoe nyimbo hata uniulize ratiba yangu za ngoma zikoje bro? Hatufanyi kazi kihivo. Lazima tuende na timetable, si tuna madistributors. So unajua lazima tu plan, tunatoaje, tuna promote vipi, tuna invest nini. So unajua hatuweki tu YouTube tu bro.
Na kwa mpango huu bana, ngoma tusubiri mwaka huu au tusubiri mwakani? Kinamna fulani hivi kwamba mshikaji wazee wamesogeza kalenda. Sasa bado tunamtafuta Sapolo Gwano aweze kutuambia mengi na mpango mzima wa kuachia ngoma ni lini. Yep, kwenye Mate na Wasanii, hii hapo ilikuwa ndo story yetu ya leo. Bye bye.